Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Amma ba'd, ndugu zangu, tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu za lugha ya Kiarabu. Leo biidhnillahi alkarimi almannan, nataka niwape mukhtasar almukhtasar lidars alawwal au alkhulasa fupi na mukhtasari wa darsa yetu ya kwanza. Darsa yetu ya kwanza katika kitabu chetu hiki Durusu Lugha al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, ilibeba baadhi ya mambo muhimu sana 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 sana. Naomba uwe makini, shika kalamu yako na kuanza kuyaandika mambo hayo, ikiwa ni kama mukhtasari wa darasa hii ambayo tumeshaisoma. Moja katika mambo muhimu ni kujua kwamba hadha ni jina gani. Tulisema kwamba hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, ni jina la kukiashiria kitu kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kiume. Utakijuaje kwamba kitu hiki kina sifa ya kiume? Kwa vile tayari umeanza darasa na safari yetu ya kuendelea na somo hili, bila shaka wala raib wala gharwa, utajua huko mbele biidhnillahi alkarim almannan. Lakini jua tu sasa ni kwamba hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, ambayo maana yake hadha inakuwa na maana hiki au hii au hili, inategemea na kile ambacho kinachoashiriwa ambacho tunakiita almusharu ilaihi, almusharu ilaihi. Na tukasema kwamba hadha imecombine, kwa maana imekusanya vitu viwili. Ha ni harfu tanbih, imejengwa jengo lake kwa sukun ha ha, lakini pia na dha ni jengo lililojengwa kwa sukuni pia dha dha. Kwa hiyo unaiweza ukaitumia peke yake dha katika ishara, ukasema dha kitabun, hiki ni kitabu, dha rajulun, dha rajulun, huyu ni mtu. Kwa maana haimaanishi kwamba hicho kinachoashiriwa ni cha kiume ambacho kina akili au ni cha kiume ambacho hakina akili. Kwa maana hadha inatumika kwa kitu ambacho kina akili au hakina akili. Lakini jambo la msingi lingine ambalo tumelichukua ma, tumechukua ma nayo pia uitofautishe na man. Tukasema ma imebeba maana ya istifham, ya kutaka kufahamu kitu kisichokuwa na akili. Unatumia ma ghaliban, mara nyingi. Ma inaitwa ismu istifahamin, ni jina lenye maana ya kutaka kukifahamu kitu. Unaomba wewe, unauliza kitu fulani. Ma maana yake nini, kwa kile ambacho hakina akili. Ma hadha, nini hiki. Na man ni kwa ajili ya vitu vyenye akili. Man ni kwa ajili ya vitu vyenye akili. Ndio unaulizia kwa man, kwa maana ya nani. Man hadha, hadha tabibun. Man hadha, hadha rajulun. Lakini sio man hadha, hadha dikun. Man hadha, hadha qalamun. Man hadha, si sawa. Lakini pia tutoe tambihi katika ma. Tumesema ma ina maana kama saba ambazo tulizieleza, sina haja ya kuzirudia tena. Katika moja ya maana zake tukasema moja inapatikana katika suratu At-Tauba aya, tukasema aya 29, sawa sawa ni aya ya 129, aya ya 129 ambayo ile ma pale ina maana ya masdaria kama inavyosema baadhi ya aqwal za ahlul ilmi wa wanawachuoni wa ulimwengu wa tafsiri. Tayib, lakini man imebeba maana tatu pengine na zaidi. Moja katika maana zake ni ya istifham mabniyun ala sukuni, imejengewa kwa sukuni pia man man man. Kwa moja katika maana zake inakuwa na maana ya kutaka kuulizia kitu ambacho kina akili. Man hadha, nani huyu. Lakini moja pia katika maana zake nyingine ni imebeba maana ya ismu mausul, ismu mausul maana ya pili, jina la kuungiwa. Lakini maana ya tatu imebeba maana ya ismu sharti, ni jina la sharti. Ismu sharti ni jina la sharti. Ilikuwa tutoe mifano lakini muda wetu hauturuhusu kwa hilo. Tayib. Lakini pia usije ukasahau kwamba katika darasa ya kwanza tulikuwa tumetoa baadhi ya malengo kama vile namna ya kuuliza kwa ma Na namna ya kujibu. Kwa mfano, ma hadha, jawabu lake hadha kitabu. Utaanza kwa hadha kitabu, sio ma hadha kitabu. Kadhalika namna nyingine ya kuuliza, hii ni namna ya kwanza kwa ma. Kuna namna nyingine ya kuuliza kwa hamza, ahadha baitun, ahadha kitabun, ahadha qalamun. Je, hii ni nyumba? Hiki ni kitabu? Hii ni kalamu? Ambayo hii ha inaitwa harfu istifahamin. Ile ma ni ismu istifahamin na man ismu istifahamin. Ama hii a ni hamza istifahamin, hamza ya kutaka kufahamu au ya kuulizia. Tukasema kwamba katika lugha ya Kiarabu herufi za kutaka kufahamu, herufi za kuulizia ni mbili tu, nayo ni hamza kadhalika na hal. Ni hamza kadhalika na hal, zote zinajengewa kwa sukuni. Hapana, afwan, hamza inajengewa kwa fataha a kitabun, a hadha kitabun, a rajulun, a hadha rajulun, a rajulun, je ni mwanaume, a kitabu, je ni kitabu, a qalamun, je ni kalamu. Unaweza kuuliza pia kwa hivyo. Na hal imejengewa kwa sukuni, pia inaitwa harfu istifham. Lakini zote utakazoziona huko katika majina kutaka kufahamu, tutakuja kuyaona, inakuwa ni ismu istifham. Lakini pia tukasoma maana ya kukubali. Ukiulizwa kwa ahadha utakubali vipi? Utasema utaanza kwa naam, ambayo naam ni harfu taswiqin wa jawabin, na kukanusha utakanusha kwa la. La ni harfu nafiyatun au inaitwa la nafiyatun, nayo imejengewa kwa sukuni. Naam imejengewa kwa sukuni na la imejengewa kwa sukuni. Huu ndio muhtasari wa darasa yetu iliyotangulia. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum.